Hii mita mimi ni siku ya kwanza nilivyoenda TANESCO kwenda kufanya utaratibu wa kuja kulipia, nikakutana na mtu anaitwa sijui Elias Mkondole pale TANESCO, yani kabla tu ya kuingia akaniita, dada, unataka kuingiza umeme? Nikamwambia ndio. Akaniuliza una simu kubwa? Nikamwambia hapana, mimi natumia simu ndogo. Akasema sasa hizi umeme unatumia process zote kwenye simu, ila inabidi uwe na simu kubwa. Nikamwambia hapana, mimi natumia kasimu kadogo. Akasema unaishi wapi? Namanditi. Sehemu gani? Nikamuelekeza. Akaniambia hivi, kwa hiyo hapa inabidi process zote unafanya kwenye simu tu. Sisi wa TANESCO tunafika nyumbani kwako, tunaingiza mambo yote kwenye simu, tunatuma wanakotuma huko, sasa sijajua wapi. Ndio alipofika hapa kweli akapiga picha hapa nyumbani. Siku ya tatu sijui akamleta mkandarasi. Siku kama ya nne hivi akanipigia simu, inabidi ulipie shilingi ngapi? 521,000. Nikaambia haya. Nilivyompa ile hela, siku ya tatu yake akashusha nguzo. Alikuja na gari ya TANESCO pale chini akaishusha hiyo nguzo. Imfika siku ya pili kweli wakaja hapo wenyewe na mavazi yao ya TANESCO, akachimba hiyo nguzo, akaingiza umeme. Akuacha cha kuingizia mimi hapo walikuwa watoto, mimi nilikuwa kibarua ni kwangu huko nakoshinda. Hapo walikuwa watoto. Wakasema mama, huko ameshakuja kuingiza umeme. Nikauliza amewacha cha kuingizia mita? Akasema hapana. Nikamwambia sasa naingizaje umeme bila kuacha cha kuingizia mita? Nikamwambia mbona hujakiacha? Akasema waliokuja kufunga watakuwa wamekisahau kwenye begi, ngoja nitakutafutia mama, nitakuletea. Mimi wewe hapo umeme ukikata itakuwa sasa, jitahidi tu utumie taa moja, kama kuna unit zile za ofa sijui. Taa moja itakusukuma sukuma mpaka hicho kidudu mimi ndavyokuletea. Nikamwambia haya, kwa nikafunga tu taa moja pale barazani, basi ndio inamulika hiyo hiyo. Kwa sababu nilikuwa sina matumizi mengine zaidi ya hiyo taa moja. Kia nikiendelea kumpigia simu ananirusha. Kia nikiendelea kumpigia simu ananirusha. Siku ya siku nikimpigia simu hapatikani. Nilivyoulizia kule kazini kwao wanasema huyo mtu saizi hapa hayupo. Sijui amfukuzwa kazi, sijui hayupo kivipi ndo sielewi. Na mimi hapa nilikuwa sijajua kama kuna box hivi wala nini, na mimi siwezi kupanda huko juu wala kufanya chochote siwezi.
Sasa toka umeingiza umeme kwa muda gani?
Nimeingiza mwezi wa 10, yani tarehe mimi niseme kweli sijui, ila ni kama sio mwezi wa 10 wa 11 kati ya miezi miwili.
Sasa ulivyoona miezi imepita na unatumia tu umeme na luku haiishi, ulichukua hatua gani? Labda kwenda kuripoti kule TANESCO au ilikuwaje?
Sikwenda kuripoti sasa ufahamu nilikuwa sina, kwa sababu aishaniambia ukitumia hiyo taa moja utatumia umeme kwa muda mrefu. Na mimi nikawa na uhakika nikitumia hiyo taa moja na kwa muda wote nilikuwa mara naizima mara naiwasha, nikawa na uhakika kwa nikitumia hiyo taa moja nitafanya nini, umeme utaendelea kukaa.
Mimi mwaka jana mwezi wa 9 nilikuwa niko huko Mbinga huko. Kwa hiyo nikampigia simu jamaa mmoja anaitwa Tasi kwamba bwana, pale nyumbani pana giza, pana watoto, mimi niko kazini, nilikuwa nahitaji mita. Nilikuwa nataka umeme na kwa kuwaje, maana ni fundi umeme hivyo. Akasema kuna mita mimi ninayo huko nyumbani, nikupe utumie, nikufungie afu utanitafutia hela taratibu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo alikuja akafunga, na hata hiyo pesa sijamlipa mpaka leo.
Labda kipindi anachukua hiyo mita alikwambia ametoa wapi labda?
Kwa kuwa mimi sio mzoefu na hivi vitu ya TANESCO hivi. Kwa mimi nilivyoona amefunga umeme unawaka na nanunua, ikisha nanunua naweka, kwa hiyo nikaona tayari, sikujua kama kuna makosa, mimi sio mzoefu na hivi vitu.
Sawa. Unafahamu kabisa kwamba hizi mita zinatolewa na TANESCO. Ilikuwaje mpaka ukamfuta mtu ukamwambia nimeuzie mita?
Sasa mimi nilivyomwona yule jamaa naye yupo kwenye mambo ya TANESCO nikajua anaelewa yeye.
Ni mfanyakazi wa TANESCO au ni fundi?
Sijajua, lakini namuona anavaa nguo za TANESCO zote. Sasa siwezi kufahamu kama ni mfanyakazi, lakini nimeona anafunga sehemu nyingi. Kwa hiyo nilimpigia simu nikamuelekeza, bwana kuna moja mbili tatu. Lakini mimi niko mbali.
Sawa, mwanzo umesema kwamba ulimwambia kwamba nahitaji mita. Ilikuwaje mpaka ukasema nahitaji mita kana itakuwa mita mpaka kuja kuingiza mpaka ufanye process za kufanya wiring ukalipie kule TANESCO. Ilikuwaje kwamba shida ya mita?
Mimi sina namba ya NIDA. Sina namba ya NIDA hata sinilipwa. Kwa hiyo nikamuelekeza yeye. Akasema hili swala yeye atalimaliza sababu ana mita yake alikuwa anaitumia kwenye kibanda chake ambaye ndio hiyo. Kwa hiyo uwezo wa kuendeleza kibanda kile yeye hana. Kwa hiyo naomba hiyo mita mimi nitakufungia, utakapovuna utanipa hela yako. Lakini mpaka leo sijampa hela, na kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yangu inaniuma sana inasoma jina la mtu mwingine. Mimi nataka isome jina langu. Kwa mwisho wa siku nilikuwa na wazo tu nitoe niweke mita yangu, nifuatie taratibu mwenyewe, sababu jina la mtu mwingine mimi kwangu wala ninunue umeme nyumba ya kwangu nasoma jina la mtu mwingine.
Sawa, huu mstimu uliletwa na nani hapa?
Huu mstimu umekuja mimi bado sijahamia hapa.
Huu msimu hujawekwa mimi sijaamini, siku nimerudi hapa nimekuta msimu umewekwa. Kwa hiyo sitaki kujaji kwa sababu ni vitu vya TANESCO, mimi sina uzoefu napo.
Siku ya leo tumefanya ukaguzi katika eneo la Namanditi na kuwakuta wateja watatu ambao wamejiunganishia umeme pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo ukaguzi huu ni endelevu. Kwa hiyo tunawaasa wananchi waweze kufuata utaratibu ili kuweza kuunganishiwa umeme. Mafundi waliotajwa sio mafundi wa TANESCO, ni vishoka wa mtaani. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi, ukitaka kuunganishiwa umeme uweze kufika TANESCO mkoani ili uweze kupata utaratibu wa namna ya kufungiwa umeme. Sisi tunatoa taarifa polisi ili kuweza kuwatafuta, na mwananchi pia naye tunamchukulia hatua, tunamfungulia kesi ya uhujumu uchumi kutokana na kitendo kilichofanyika. Wito wangu ni kwamba waache kabisa kufanya kazi za namna hiyo, kwani zinadhoofisha mapato ya nchi pia na shirika kiujumla.